Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kipindi cha kuanzia tarehe 11 Novemba 2022 hadi tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2022 limeweza kufanya misako mbalimbali, na misako hiyo ilikuwa ni ya nguvu na ilikuwa ina tija, ambapo imeweza kukamata watuhumiwa watatu ambao wanajihusisha na makosa haya ya kupatikana na nyara za serikali, lakini pia limeweza kukamata watuhumiwa sita ambao wanajihusisha na wizi wa nishati ya mafuta ya petroli na diesel, lakini vile vile imekamata watuhumiwa 10 ambao wanajihusisha na utumiaji wa madawa ya kulevya kwa maana ya kuuza pamoja na kutumia. Jeshi la Polisi linamshikilia mtu mmoja anaitwa jina kwanza tunalihifadhi kwa sasa hivi. Huyu ni fundi cherehani mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali vipande 9 vya meno ya tembo vyenye uzito tofauti tofauti, na thamani yake mpaka sasa hivi ni milioni 104,908,050. Mtuhumiwa alikamatwa huko mtaa wa Lubere, kata ya Ikimba, tarafa ya Unyakyusa, wilaya ya Kyela, akiwa na vipande hivyo 9 vya meno ya tembo, akiwa ameviringisha katika mfuko wa safeti, akiwa katika harakati za kutaka kutafuta wateja. Vile vile kuna tuhuma za kupatikana na mali za wizi. Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu 6 ambao ni Mlisho Selemani, Victor Julius, Christopher Hakimu, Ayubu Venance na mwingine ni Mesha Kibonfas na wa mwisho ni Isaya Mwapasi. Hao wote wanashikiliwa kwa tuhuma za wizi wa nishati ya mafuta aina ya diesel ambazo ni kiasi cha lita 200 ambazo walikutwa nazo wakiwa wamehifadhi kwenye madumu ya lita 20, na watuhumiwa hao walikamatwa wakiwa pia na pikipiki mbili, MC 170 DNH King Lion rangi nyeusi na MC 490 T Beta rangi ya blue pamoja na madumu mengine tupu yakiwa 36. Watuhumiwa waliiba nishati hiyo ya mafuta ya diesel katika kambi ya Wachina inayoendelea na mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Rwanga hadi Tukuyu kwa kiwango cha lami. Watuhumiwa taratibu zinafanyika, watafikishwa mahakamani muda wote kuanzia sasa. Lakini pia kuna watuhumiwa ambao wamekamatwa wanaojihusisha na dawa za kulevya. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kufanya misako hii ya kukabiliana na watu ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya hususan bangi na madawa mengine ya kiwandani, na hivi karibuni limeweza kufanikiwa kuwakamata watu 10 ambao ni Isaya Julius, Asheri Geoffrey, Gisbert Mchiro, Jamson Fla, Emmanuel Joseph, Brighton Mkonda, Salumu Msanja. Wote hawa ni wakazi wa Itumbi pamoja na Zawadi Mwapashi na Emmanuel Frenki, na hawa pia ni wakazi wa Matondo. Hawa walipatikana kwa tuhuma za kukutwa na bangi debe 2, kete 292 na gramu 30. Watuhumiwa ni wauzaji na ni watumiaji wa madawa haya ya kulevya, na wao pia utaratibu unafanyika wa kufikishwa mahakamani muda wowote kuanzia sasa hivi. Lakini pia jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Yohana Masudi, huyu ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa kitongoji cha Mkwajuni. Huyu alikutwa akiwa na silaha moja aina ya gobole, aina ya shotgun yenye namba za usajili 444 362 na risasi moja ya shotgun, na alikutwa na hiyo silaha kinyume na utaratibu wa umilikaji wa silaha. Kwa hiyo baada ya kumkuta na silaha hiyo, vile vile upekuzi ulifanyika katika nyumba yake na aliweza kukutwa na mali kadhaa ambazo ni TV moja yenye inchi 28 na remote yake, remote moja ya kingamuzi cha Azam, redio sabufa aina ya Sunda na solar panel moja ya wati 120. Mtuhumiwa huyu pia Taratibu zinafanyika na atafikishwa mahakamani muda wowote.